Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kujifunza neno la Mungu. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Nataka nikwambie ndugu yangu, inawezekana umeomba lakini bado hujaona chochote. Inawezekana umebisha bado hujaona chochote. Inawezekana umetafuta bado hujaona chochote. Nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba Mungu si kama mawazo yetu tunavyodhani. Mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na wanadamu. Yawezekana wakati mwingine Mungu anataka kupima uvumilivu wetu. Ni kweli tumeomba, tumefunga, tumejitabisha hata siku 3, siku 4, lakini hatujaona jibu. Nataka nikutie moyo ndugu yangu, usikate tamaa. Kwa wakati wake Mungu atajibu. Na ndio maana Paulo katika waraka wa Thesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu hatupaswi kukata tamaa, tuombe bila kukoma. Haijalishi kwamba tumejibiwa au hatujajibiwa, tusivunjike moyo ndugu yangu. Na ndio maana hata maandiko katika ile Yeremia 33:3 anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba Mungu anataka tuendelee kumwita, na yeye sikio lake si zito hata shindwa kusikia. Na katika pia Yeremia 23:23 maandiko yanasema yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliyekuwa mbali. Maana yake tunapomwomba Mungu yeye anaitika, anatupatia mahitaji yetu. Hebu tuende mbele za Mungu, usikate tamaa. Inawezekana unahitaji ndoa, inawezekana unahitaji watoto, inawezekana unahitaji magari, unahitaji labda mtaji, inawezekana unahitaji kupata kazi. Wewe ni msomi, hauna kazi, mbona umenyamaza? Mbona umestarehe? Endelea kumwita Mungu, endelea kumwomba Mungu. Anayetafuta hawezi kukata tamaa. Hebu angalia wanaochimba madini, kila siku wanaendelea kuchimba, kuzama chini, wanatafuta madini hawakati tamaa. Nataka nikuambie ndugu yangu ya kwamba Mungu hajachoka juu ya maisha yako. Endelea kumwita, endelea kumhitaji Mungu naye ataitika. Naenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliumba mbingu na nchi, Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema Jehova juu ya huyu mama, ninaomba rehema Bwana juu ya huyu baba. Bwana Yesu, naomba rehema juu ya huyu kijana. Inawezekana dhambi zimeufanya moyo wake umekata tamaa kuomba. Inawezekana ameomba lakini kuna neno ambalo limemvunja moyo. Mungu, ninaomba rehema juu yake, ninaomba rehema Bwana, amekata tamaa, wakati neno lako linasema tuombe bila kukata tamaa, tuombe bila kuchoka. Na ndio maana Yesu katoa mfano juu ya yule kazi, juu ya yule na yule aliyekuwa na wiwa, kila siku aliendelea kutafuta uso wako. Bwana Yesu, umetufundisha Bwana juu ya Farisayo na yule mtoza ushuru, lakini pamoja na kwamba mtoza ushuru alijiona na dhambi, lakini hakukata tamaa, bado alikufuata Yesu, aliendelea kunyenyekea chini ya mkono wako, na Mungu kampatie majibu. Bwana Yesu kampatie majibu yule mama anahitaji uponyaji. Bwana Yesu, leta uponyaji. Anahitaji baraka, Mungu achilia baraka kwenye nyumba yake, achilia baraka kwenye ndoa yake. Anahitaji kuoa, Mungu mpatie mke wake sahihi. Anahitaji mume, Mungu mpatie mume wake sahihi. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu huyu mwangalie huyu mama anahitaji uzao, fungua tumbo lake apate watoto, fungua tumbo lake e Bwana Mungu uliumba mbingu na nchi, achilia uzao, achilia watoto katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana pia yuko mama ambaye anapitia wakati mgumu kwenye ndoa yake. Mungu naomba angalia maisha yake ya ndoa. Bwana Yesu, achilia maisha yake ya ndoa. Bwana Yesu, leta amani kwenye maisha yake ya ndoa, na nakunyuma na yule roho chafu, jini mahaba anayevunja ndoa ya huyo mama, na sambaratisha kwa damu ya Yesu. Na achilia moto juu ya jini mahaba, na achilia moto juu ya jini mahaba. Wewe jini mahaba unayeharibu ndoa, achilia ndoa mara moja, achilia ndoa mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Teketea na kuondoka, teketea na kuondoka, achilia hiyo ndoa.
Wewe pepo mchafu wa kukataliwa ambaye uko ndani ya huyo kijana, amejaribu kutembea na vyeti vyake kwenye makampuni akiomba ajira. Wewe shetani ibilisi, ewe roho ya kukataliwa ambaye uko ndani ya huyo kijana, umezuia CV zake zisionekane kwa mabosi, naja kinyume juu yako, naachilia moto katika jina la Yesu, naachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto ewe roho mchafu, wewe roho mchafu unayezuia mafanikio kwa huyo kijana, naachilia mapigo ya moto juu yako katika jina la Yesu. Naja kinyume nayo juu yako shetani ibilisi, wewe pepo mchafu, pepo mchafu unayezuia biashara, unayezuia wateja wasije kwenye biashara ya huyo kijana, wewe pepo ibilisi, ewe roho chafu, roho chafu ya maskini, unayezuia biashara ya huyo kaka isiendelee, naja kinyume na wewe roho mchafu, achilia biashara ya huyo kijana, achilia biashara ya huyo mama, achilia biashara ya huyo baba, achilia biashara ya huyo baba, achilia biashara yake, achilia biashara yake katika jina la Yesu. Anaachilia moto, naachilia moto kwenye biashara. Kama kuna roho chafu za umaskini ambazo zinafunga biashara isiongezeke na kuteketeza, wewe shetani ibilisi, waka moto, waka moto, waka moto katika jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka kuzuia biashara, huna mamlaka kuzuia biashara, wewe shetani ibilisi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Wewe shetani ibilisi, huna mamlaka, huna mamlaka, achilia hiyo biashara. Wewe chuma ulete, chuma ulete, ambaye unaharibu biashara ya huyo baba, ambaye unaharibu biashara ya huyo kaka, ambaye unaharibu biashara ya huyo mama, wewe chuma ulete, wewe chuma ulete, naagiza damu ya Yesu, naagiza damu ya Yesu, naagiza damu ya Yesu ikuteketeze mara moja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe chuma ulete, ambaye unang'ang'ania hiyo biashara, ambaye unaifunga hiyo biashara, ambaye unaiba hiyo pesa, na achilia moto juu yako, na achilia moto juu yako, teketea, teketea, teketea na kuondoka kwa jina la Yesu. Mwachilie mara moja, achilia mara moja. Naenda kuachilia damu ya Yesu, naenda kuachilia damu ya Yesu sasa kwenye kila familia, familia ambayo isiyokuwa na amani. Damu yako Yesu ikatakase, ikaondoa kila aina ya uchungu, kila aina ya majuto, kila aina ya kutokusameana. Damu ya Yesu Kristo sasa ikaondoe, damu yako Yesu Kristo ikaondoe. Bwana Yesu, amani yako ikarejee, amani yako ikarejee kwenye ndoa, amani yako Yesu ikarejee kwenye ndoa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe shetani ibilisi mwenye mafarakano kwenye ndoa, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako. Wewe roho chafu, teketea, waka moto katika jina la Yesu, waka moto, waka moto katika jina kuu la Yesu Kristo. Una mamlaka, una mamlaka kabisa, ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe roho mchafu uliyemfungua wewe binti asiolewe, wewe roho mchafu, wewe jini mahaba wa kiume, jini mahaba wa kiume, naja kinyume juu yako, naachilia moto juu yako. Wewe jini la kiume, teketea, teketea, mwachilie huyo dada aolewe, mwachilie huyo dada aolewe, achilia nyota yake ya kuolewa, achilia bahati yake ya kuolewa. Wewe pepo ibilisi, wewe jini mahaba, roho ya uzinzi, roho ya zinaa, roho ya uzinzi ambao unatembea ndani ya huyo dada kumzuia yeye asiolewe, naachilia moto, naachilia moto, teketea na kuondoka roho chafu ya uzinzi. Huyo dada apate kibali cha kuolewa katika jina la Yesu, apate kibali cha kuolewa, apate kibali cha kuolewa. Baba, katika jina la Yesu, najua wakati huu kuna magonjwa, inawezekana wewe upo kitandani ni mgonjwa, naenda kuomba juu yako. Kamata mahali ambapo panakuuma, kamata mahali ambapo pana shida. Baba, katika jina la Yesu, mwangalie huyo baba ameshika mahali ambapo panamuuma. Bwana Yesu, mimi niko mbali naye, lakini wewe Yesu uko karibu naye, kama neno lako lilivyosema katika Yeremia 23:23, wewe ni Mungu uliye karibu, si Mungu uliye mbali. Baba, ninaomba uponyaji kwenye hilo eneo ambayo mgonjwa huyo amelishika. Baba, kwa jina la Yesu, huyo mgonjwa afunguliwe sasa, asiwe mgonjwa tena. Huyo baba afunguliwe, huyo baba afunguliwe mahali ambapo ameshika panapomuuma, afunguliwe kwa jina la Yesu, afunguliwe kwa damu ya Yesu. Funguka wewe baba, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Nawe mama, nawe mama ambaye unaumwa, kamata mahali panapokuuma sasa. Magonjwa eneo ambalo huyu mama ameshika, na kuamuru wewe shetani ibilisi, toka kwenye hilo eneo, toka kwenye hilo eneo, toka kwenye hilo eneo. Mwachilie huyo mama awe mzima, mwachilie huyo mama awe mzima.
kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ibilisi, achilia, achilia tumbo lake, achilia kiuno chake, achilia mshono wake, achilia kitovu chake, achilia mara moja, achilia mahali palipo penye uvimbe. Ewe uvimbe, na kuamuru yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uvimbe, wewe uvimbe, ewe saratani ya kizazi, ewe saratani ya shingo ya kizazi, na amuru kwa jina la Yesu Kristo, teketea na kuondoka. Ewe pepo saratani ya kizazi, na kuamrisha kwa jina la Yesu, toka na kumwachia, toka na kumwachia huyo mama, toka na kumwachia katika jina la Yesu Kristo. Upokee uzima, pokea uzima baba unayeumwa hapo mahali uposhika, uwe mzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kijana, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Mungu akutetee, Mungu akufungue. Hata kama ulilogwa, ugonjwa wa kulogwa umeondoshwa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe ugonjwa wa kulogwa, toweshwa katika damu ya Yesu Kristo. Toweka mara moja, toweka wewe ugonjwa wa kichawi, wewe ugonjwa wa kichawi, toweka mara moja katika jina kuu la Yesu Kristo. Uwe mzima, pokea uzima katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Uwe na siku njema. Unaweza kunipigia simu kwa namba 0788 95 31 51. Tutaomba wote wakati wowote ambapo utakapojisikia kwamba na mimi, basi tutapiga simu, tutaomba pamoja na Mungu ataenda kukutendea miujiza. Nina shuhuda za watu wengi sana ambao nimeomba nao kwenye simu na Mungu amewatendea miujiza. Mama mmoja alikuwa anaishi Tabora, nikaomba naye Mungu akamfungua. Mama mmoja akaa aliko Iringa, nikaomba naye Mungu akamfungua. Hata wewe Mungu anaenda kukufungua. Mama mmoja yuko Moshi, nikaomba naye, alikuwa anasumbuliwa na ndoto mbaya, lakini leo nilipoomba naye Mungu akawa amemfungua kabisa. Na imani hata wewe Mungu anaenda kufungua. Pia unapatikana kwenye namba ya 0693 72 28, 0693 72 52 28. Kwa majina yangu naitwa Richard Mwambungu. Unaweza ukanitafuta YouTube, karibu sana. Ukanitafuta WhatsApp pia napatikana, pia napatikana Facebook. Karibu sana, niko tayari kufanya huduma na wewe hata ukiwa mbali. Na Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, Mungu anaenda kukutendea. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.